Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali katika mtaa wa Njia Panda Ngusero jijini Arusha wameeleza changamoto za biashara zao. Hayo yamebainishwa mapema hii leo na Bwana Kelvin Nashon, ambapo ameeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo na umeme kukatika kila wakati.
TANESCO wanazingua kinoma noma, tunakuwa tunapoteza wateja, maana wanakata umeme, unakuta wanakata umeme ule muda ambao ndio wa biashara. Sasa biashara ndio imechanganyia, biashara ndio imeboost. Kitu kingine pia wateja pia wanazingua. Alafu pia vitu vingine, masuala ya ndoa za watu zinatusumbua sana. Watu wa studio. Nadhani mnaelewa, mke wa mtu anakuja hapa ana 200 afu anataka umjazie movie. Unaona? Mambo kama hayo. Inakuwa ni changamoto kubwa sana kwetu. Alafu mume wake akiona amefika nyumbani, movie zipo nyingi, alafu amempa 200, inakuwa pia ni shughuli nyingine. Si unaelewa tena? Kwa hiyo tunawaombeni jamani, jamani, please, please, please. Wake za watu mnapokuja studio, njoeni na hela kamili, alafu mpate kile ambacho mnakitaka au kitu ambacho kinatakiwa kutokana na mipangilio. Alafu pia umeme mnavyozingua mnakatakata hivyo. Kuna siku nilikuwa nanyoa mwanajeshi mmoja hapa, umeme ukakatika. Unajua kwa jinsi alivyokuwa ananiangalia, ingekuwa ni luku imeisha, sijui angenifanyaje. Alafu sasa TANESCO mnazingua. Kwa hiyo TANESCO jamani, tuoneeni huruma wananchi wa Tanzania, maana mnakata tozo kila siku. Asante.
Naye Bwana Dimas Ndumbaro ambaye ni mfanyabiashara wa mashine za kusagia nafaka ameeleza kuwa changamoto kubwa ni ubovu wa miundombinu za barabara katika mtaa wa Ngusero.
Biashara kwa kweli ni ngumu. Changamoto ya kwanza barabara, kama tunavyoagiza magunia hayafiki kwa wakati hivyo. Changamoto yaani ya kwanza ni barabara kwanza zimechimbika. Changamoto ya pili labda umeme unakata mara kwa mara, ili wateja mpaka wenyewe waje, saa ingine wapigie simu ndo waje, ndo hivyo.
Kwa upande wake mwananchi ambaye ni mkazi wa Ngusero amesema kuwa kupanda kwa bei za bidhaa za chakula inapelekea kuathiri kipato cha familia.
Naitwa Sia, ni mkazi wa Ngusero. Nilikuwa nataka naongelea hili swala la kupanda bei kwa bidhaa. Kwa kweli sisi wananchi tunapata changamoto sana. Bidhaa nyingi zimepanda bei, hasa bidhaa za upande wa chakula. Kwa mfano mchele, siku za nyuma tulikuwa tunanunua mchele mpaka shilingi 2000, lakini sasa hivi mchele wa 2000 labda chenga zile kwa ajili ya vitumbua. Mchele wa kawaida ni kuanzia 2500 ndio kidogo walau unapata mchele mzuri, 2500 mpaka 3400. Kwenye upande wa sabuni na penyewe hivyo hivyo, sabuni zimepanda bei, sabuni mche 3000, 2700. Kwa hiyo tunapata shida sana kwa kweli ukilinganisha na kipato tunachokipata. Sawa tunafanya kazi tunajishughulisha, lakini pia kipato kinakuwa hakikidhi yale mahitaji ambayo tunakuwa tunahitaji kila siku. Kuna swala lingine la sukari, yani sukari ndio kilio kabisa. Unaweza ukawa na hiyo hela lakini pia upatikanaji wa ile bidhaa ukawa hamna. Unaenda duka la kwanza sukari hamna, unaenda duka lingine sukari hamna. Na ukiipata imepanda bei, yani imepanda mara mbili. Sukari kilo sasa hivi tunanunua 4500. Jamani, serikali iliangalia hili swala la sukari. Saa nyingine unakuta hela hiyo ipo, lakini sasa upatikanaji wa hiyo sukari.
Serikali ina wajibu wa kutatua kero za wananchi wanazokumbana nazo kwenye shughuli zao, kwani biashara inasaidia kuingizia pato taifa la nchi yetu ya Tanzania. Usikose kusubscribe na kushare YouTube channel yetu. Mimi ni Esther John, NyasaDigitaltv.